Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Endelea kuchukua nafasi kwenye tasnia ya burudani, lakini tunafahamu kwamba majuzi ama of course jana ilikuwa ni tamasha la Fiesta Dar es Salaam ambalo lilifana pia kulingana na jinsi ambavyo watu walijipanga kwenye upande wa performance. Kulikuwa kuna performance ya watu tofauti tofauti, wakina Whozu, mtu kama Vanessa Mdee, Rich Mavoko, AliKiba pamoja na Kings Music walipata nafasi ya kutumbuiza kwenye jukwaa la Fiesta siku ya jana. Lakini katika jukwaa hilo kuna matukio mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kuchukua nafasi huko backstage, lakini pia huko kwa upande wa mashabiki ambao ndo wamewafanya wasanii waweze kukutana kwa pamoja pale. Na kuna mmoja kati ya shabiki ambaye alishindwa kabisa kuzuia hisia zake na kuamua kuangua kilio mbele ya umati, kuangua kilio namna gani ambavyo anamzimia sana msanii AliKiba na anatamani aende akamtunze pale mbele ya stage, kitu ambacho kilimfanya huyo shabiki kuangua kilio cha ajabu akidai tu yeye anampenda AliKiba na anatamani sana sana tu amsogelee kwa sababu ndo msanii pekee ambaye anahisi kwamba kwa upande wake ndo anastahili kulingana na vile vitu ambavyo anaviona ama anavipenda na anavisikia kutoka kwa msanii huyo hapo, kama ambavyo bibi anasikika
Napenda AliKiba muda mrefu, sianzi leo wala jana. Napenda AliKiba muda mrefu, yaani ndani ya muziki nampenda AliKiba sana. Sijawahi kutokea kumpenda AliKiba kwenye maisha yangu kama hivi leo. Napenda AliKiba mno, yaani naomba tu alau niruhusu niende nikamtunze. Naomba, nasikia leo ameniruhusu sana. Napenda mno AliKiba, nampenda.
namna hiyo hapo. Lakini pia kupitia ukurasa, huyu ni mmoja kati ya wakina dada ambaye ukiangalia umri wake si kama umeenda sana, lakini alionyesha mapenzi yake ya dhati sana kwa AliKiba, feelings za hatari, emotional hatari sana. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake AliKiba aliposti video ya bidada huyu hapo akilia kwa uchungu, na akaandika kabisa pale, akaweka ile emoji ya love na akaandika pale, asante sana dada, anaemjua huyu dada amwambie nina tiketi yake ya bure kabisa na mofaya zake za kutosha tarehe 29 mwezi wa 12 pale Next Door Arena. Kwa hiyo anayemfahamu basi ampatie taarifa tu kwamba tayari ana tiketi yake ya kushiriki kwenye funga mwaka na AliKiba. Kwa hiyo hakikisha pia na wewe kama inawezekana unampata dada wa watu, basi apate hiyo nafasi ya kukutana na AliKiba na akapige na mapicha kama yote, alafu michongo mingine iweze kuchukua nafasi yake. Lakini hao ndio tunawaita mashabiki wa kweli. Inawezekana alitoka alikotoka akiamini kabisa kwamba leo itakuwa ni siku yake ya kihistoria. Na inawezekana imekuwa ya kihistoria kwa sababu hata amewekwa kwenye ukurasa wa AliKiba, sio kitu kidogo. Kwa hiyo all the best kwake King Kiba kwa kuendelea kufanya muziki mzuri na unaowafanya watu waendelee kumtafuta.